Sisi kama wanadamu, unaweza kuwa umeinama kwa mwaka mzima 2024 ukiombea kitu kimoja, lakini bado Mungu hajajibu hiyo ombi. Unaweza kuwa ulikuwa unamuomba Mungu akakupe kazi, lakini leo tuko February 2025 ambayo hii ni ombi uliinua kuanzia 2024 na bado Mungu hajajibu. Mpendwa, umefikia wapi siku ya leo? Unaambia Mungu nini? Kwa maana mahali hapo ndio unafika mwisho. Wakati landlord anakuja na kafuli anawekelea juu ya kako, umetoka umeenda Aso industrial area, umerudi na umepiga vumbi kuanzia juu mpaka chini. Umetafuta kazi mpendwa, hujapata. Unapofika malangoni, mlango imewekwa kufuli nyingine juu ya ile uliacha. Unaposimama hapo, kwa sababu unapopata ile kafuli, naamini it's either uketi chini ama usimame. Na unaposimama, mawazo yako yanasemaje? Katika mawazo yako unalaani nani? Unalaani landlord, caretaker au ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa mcha Mungu kukuliko wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Njia zake zilikuwa za Mungu, matendo yake yalikuwa ya Mungu, lakini Mungu akaruhusu ule Ayubu akapitia mambo aliyopitia, ndiposa jina lake likainuliwa na kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo mpendwa, ninakwambiaje jioni ya leo? Nasema usife moyo, mtumainie Mungu. Kuna Mungu wa uregesho. Unaposoma hicho kitabu cha Ayubu pale, ukaona mateso yake, ukaona ya kwamba ilifika mahali hata yeye akalaani hata siku aliyozaliwa. Ilifika mahali Ayubu akalaani hata maisha yake, akalaani siku aliyozaliwa. Yeye mwenyewe hata akatamani afe, kwa maana hakuona thamani tena. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo wewe katika hali ulio nayo, katika mapito unayopita jioni ya leo, rafiki yako anakwambia na nini? Rafiki yako ni nani? Na anasemaje kuhusu hili? Kwa maana kuna huyo kando na Mungu unayeketi naye ukamwambia yeye, ndugu yangu, hapa maisha yamezidi. Kuna yeye rafiki ambaye unamwamini, ambaye unamwambia ndugu yangu, hapa kuko hivi na hivi na hivi, nifanyaje? Na je, unapomwambia rafiki yako anakwambia nini? Anakuelekeza wapi? Anakwambia utoke uende wapi? Anakwambia kama mke wa Ayubu, mlaani huyu Mungu ukafe, mtukane huyu Mungu ukafe. Rafiki yako anakuambia nini leo? Mpendwa, unaweza kuwa na rafiki ambaye anakumislead. Atakuelekeza kweli. Kuna njia za kweli na kuna njia za gizani. Wewe unapoelekezwa unachagua nini? Unaamua kwenda wapi? Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Aliye na maisha yako ni Mungu. Aliye na kazi iliyopotea ni Mungu. Aliye na ndoa yako inayoyumbayumba ni Mungu. Wewe dada uliyepoteza watoto, unamtumainia nani? Unamtumainia Ngaina siku ya leo? Unamtumainia mkunga aende akunguzenguze tumbo akuangalie kuna nini? Unamtumainia nani wewe? Sasa leo nina ombi moja. Change your ways. Geuza ombi. Try to twist a bit. Na umwangalie huyu. Fika kiwango kwamba sema hata hao marafiki sitawaambia, lakini naomba nichague mmoja nikamjaribu, nione naye anasemaje. Simama kwenye mnara ukaona huyu Mungu anasemaje. Biblia inasema ya kwamba nitasimama kwenye mnara nikaone huyu Mungu anasemaje katika maisha yako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtazamia utaona jibu. Lakini unaposimama kuja kwa Jenifer, uje uambie Jenifer ya kwamba Usiridhike. Lakini wewe unayelilia kazi, umejiuliza ya kwamba hivi leo niko hai, hivi leo nimeamka asubuhi, nimeenenda kazini, ndiposa nikapata ile barua, nimeenenda salama, nikafika salama. Ndiyo kweli kuna ujumbe mbaya, kuna neno mbaya mbele, lakini umejiuliza umefikaje? Kwa maana sio nguvu zako. Ulipolala mlilala wengi, lakini ni wengi sana hawakuamka, ila wewe Mungu akakuchagua. Leo mimi na wewe tuko hapa, hatujui tuko hapa kivipi. Tunasema tu ni Mungu. Tunachokijua ya kwamba ni Mungu ametufanya tukawa hapa siku ya leo. Ni wengi sana tumeanza nao mwaka wa 2025, lakini wengi sana wamelala mahospitalini ndugu yangu. Wengi sana wamalizwa na mishipa ndugu yangu. Lakini wewe unaketi, unachukua kasahani kako, unakula, unashiba na unaumbuka, unaenda unalala. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tushukuru kwa hilo. Na kwa hili moja tu ambayo Mungu hajafanya, tukazidi kumtumainia. Kwa maana yeye anasema, Biblia inatuambia ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anatutakia mambo mema. Hivyo wewe unapomtumainia utayaona yale mema. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwa neno. Tusomee kitabu cha Ayubu 3:1-6.
Andiko inasema, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema, mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na itiishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali Ayubu akaona maisha yamefika mwisho. Ikafika mahali Ayubu akawa na marafiki ambao walikuwa wanamwelekeza kwa njia mbaya. Ikafika mahali mpaka Ayubu rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa ni mke wake akawa anamwambia hata mlaani huu Mungu ukafe. Kwa maana ule mke wake alikuwa hata yeye ameona mwisho, alikuwa ameona kushindwa, alikuwa amepoteza tumaini, alikuwa ameona hana maana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ayubu, kuna wakati tunafika kweli, unaona kweli, baba uliye mahali hapa, kazi imeisha, nyumbani watoto wanakutegemea, wamefukuzwa shuleni, wameketi mahali pale, mama yuko pale anahitaji fedha, anahitaji kwenda kufanya ka shopping, lakini anapokuangalia huna lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mwisho, inafika mwisho mpendwa. Na kama mwanadamu kweli utajihisi ya kwamba umeisha, kama mwanadamu utajihisi ya kwamba umefinyiliwa, kama mwanadamu utajihisi ya kwamba umeshindwa, unaona kweli kabisa umeanguka, unaona hakuna tumaini. Lakini mpendwa, ngeukia Mungu katika yote mabaya. Mabaya yajapo, mgeukie Mungu. Mema yanapokuja, mgeukie Mungu. Usimwambie tu Mungu asante kwa mema anayokutendea, lakini hata kwa yale magumu mwambie Mungu ni asante. Ni kwa maana hata hayo magumu yanapokuja kwa maisha yako, yanapopita yanakufunza jambo. Yanapopita na ukavuka ng'ambo ile, yanakuacha na somo. Mwambie Mungu, leo nimekosa unga, lakini najua kesho watoto wangu hawatalala njaa. Ni kwa maana unaenda kufanyika njia, unafanyika mlango hapa pasipo na mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ipo wapendwa, tumwangalie Mungu huyo aliyeruhusu kazi yako ikaisha, huyo aliyekuwa shahidi wakati ulinyang'anywa, anaenda kuregesha. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee kitabu cha Yeremia 31:15-17.
1:15-17.
Inasema, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Zuia sauti yako. Bwana akamwambia mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Raheli, ambaye watoto wake walitekwa nyara wakapelekwa katika nchi ya utumwa. Raheli alipokuwa amebaki peke yake, akawa analia. Biblia inasema ya kwamba sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kuwa hawako. Ule mama hata hakutaka kuguswa, ule mama hakutaka kuambiwa jambo, ule mama hakutaka kufarijiwa, kwa maana yeye moyo wake ulikuwa na huzuni, moyo wake ulikuwa na kilio. Lakini Bwana, Biblia inatuambia ya kwamba Bwana akamwambia azuie sauti yake wala asilie tena, ni kwa maana watoto wake wanaenda kuregeshwa. Bwana Yesu asifiwe. God of promise, anapoahidi ahadi zake ni za milele. Anaposema ndio, hakuna wa kusema hapana. Mpendwa, Raheli akaambiwa na Bwana, ndio, watoto wako wanarudi salama. Bwana akaona kilio chake, Bwana akaona huzuni wake. Ni kwa maana yeye alijiona mpweke, watoto wake waliondolewa, akabaki mpweke, akabaki ni yeye tu na Mungu, akamtazamia Mungu. Raheli, Biblia inatuambia ya kwamba hakumwangalia mwanadamu, alimlilia Mungu. Baada ya kulia, Mungu akamjibu, akamwambia, nyamaza, nyamaza mwanangu, watoto wako wanarudi salama. Pendwa leo, pendwa leo, sijui umepoteza nini. Inaweza kuwa familia yenu ilikuwa familia nzuri, ambayo ni familia ilikuwa na amani, ambayo ni familia ilikuwa na upendo, lakini leo wewe na ndugu yako hamuonani, wewe na dada yako hata salamu hampeani. Kuna adui aliingia akaiba amani ya ile familia, mkabaki nyinyi ni maadui. Adui angalii wewe ni nani, adui angalia anakukosanisha na nani, adui anakukosanisha mpaka na mamako mzazi aliyekuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bora aone utengano, bora aweke ukuta katikati yenu, aone kilio, aone huzuni. Ni kwa maana vile unapoishi, unapokutana na dada yako, you can imagine uko Pipeline, mko Nairobi, lakini unakutana na dada yako Pipeline, mnapitana kama hewa. Bwana Yesu asifiwe. Adui, John 10:10. Adui aliyekuja kuhakikisha ya kwamba hamtapatana, aliyekuja kuhakikisha ya kwamba hamna amani katikati yenu, aliyekuja kuhakikisha ya kwamba hauna kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Soma John 10:10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui anakuja kuhakikisha hata hapa kanisani hakuna upendo. Adui anakuja kuhakikisha wanarika wametengana, kila mmoja ameenda njia zake. Unaweza kuwa umesimama mahali hapa unahubiri, lakini Mariani na Shiku hawaongeleshani. Bwana Asifiwe. Ndio mambo adui alikuja kujaza hata katika makanisa. Usikubali kuombewa na Sebastian, kwa sababu Sebastian aliitwa na adui. Ako hapa kumtukuza adui, ako hapa kumsafu nani? Bwana Yesu asifiwe. Ulipoitwa ukasema ndio. Ungekuwa uliitwa katika mashetani, ungekuwa baharini. Ungelikuwa uliitwa kumsafu adui, ungekuwa uko nje unaangusha magari. Lakini ulipoitwa na Mungu akakuelekeza katika kanisa la Seven Seas, basi ninaamini leo ulikuja kumtumikia Mungu aishie milele. Basi ulipoingia mahali hapa, ni nini kilichofanyika ndio ikakupata wewe unatumikia ule mwovu? Ni nini ilifanyika ndio wewe ukajaza chuki, ukawa hata unaeneza injili ya chuki, ukawa hata unaeneza injili ambayo inawapotosha watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaregesha upendo katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu amesikiza vizuri kuanzia tarehe 31st tunapoingia katika mwaka huu, unabii umekuwa sana ukitoka juu ya restoration. Na ikiwa Mungu amekuja kurestore, je, wewe uko tayari? Uko tayari kupatana na ndugu yako? Uko tayari kuregesha upendo katikati yako na adui yako? Bwana Yesu asifiwe. Tusomee katika kitabu cha Zekaria 10:6.
Zekaria 10:6, maandiko yanasema, nami nitaitia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitaiokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema, nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia.
Bwana Yesu asifiwe. He will strengthen the house of Judah. Bwana Yesu asifiwe. Atawatia nguvu tena. Atawatia nguvu tena huyu Yesu. Atawatia nguvu tena. Ataachilia upendo katikati yetu. Hivyo mpendwa, jiandaeni kwa ajili ya kumpenda mwenzako. Mpendwa, jioni ya leo jiandaeni kwa ajili ya kesho. Hamna chuki tena katikati yetu. Hamna chuki tena katikati ya makampuni. Hamna chuki tena katikati ya familia. Ni kwa maana upendo unarejeshwa. Upendo unarejeshwa upya. Mungu anaachilia nguvu mpya. Mungu anaachilia mapatano mapya. Mungu anaachilia neema mpya. Ndugu yangu, ukampende dada yako. Msipitane tena. Msipitane tena. Tupendane. Hivi leo itakuwa ni vibaya sana. Hivi leo Mungu akishuka jioni ya leo, anaweza nenda katika ile klabu iko pale, akawachukua watu wake pale, lakini akakuacha wewe mahali hapa, akaniacha mimi mahali hapa. Ni kwa maana mimi ninajua ukweli, lakini sijaufuata. Ninajua sheria yake, lakini sijaifuata. Ninajua upendo, amri ya upendo, lakini nilichagua chuki juu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika neno lake kitabu cha Hati ya kwamba nyakati za ujinga nilijifanya ya kwamba sioni. Hivi leo nikuulize mpendwa, je, katikati yako na Mungu bado uko katika zile enzi za ujinga? Kwa maana ninaamini ule aliyeketi mahali pale wakati injili inahubiriwa pale, kuna uwezekano yeye kati yake na Mungu ni nyakati za ujinga. Wakati Mungu anajifanya yeye hamuoni. Ni kwa nini? Kwa maana haujahubiriwa ukweli akajua sheria za Mungu. Lakini wewe uliyehubiriwa neno, Sema ya kwamba ni mimi ni mbaya. Napeana mfano na Marianne. Ulikutana na Marianne akakwambia, unaona ule dada ule mnono mwache tabia zake mbovu, njia zake mbovu. Katika mapito yako utakutana na wengi ambao watakuelekeza kwa njia ambazo hazifai. Wengine hata watakwambia huyu anapitia haya kwa sababu ya zile dhambi alizofanya. Wale wa kujua, tunapookoka tunajiona very holy. Tunapookoka tunazoea wokovu kiasi kwamba hatufuati sheria za Mungu, lakini tunawahukumu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudie Mungu akaregesha upendo wake. Yeye ameahidi kuregesha, ameahidi kuachilia neema mpya katikati yetu, ameahidi kuregesha upendo, ameahidi kuregesha kazi zetu, ameahidi kuregesha ndoa zetu, ameahidi kuregesha amani katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndiposa Mungu, ndiposa tukapate kibali machoni pa Mungu, ndiposa tukaweza kuregeshewa yale maisha yetu ya awali. Tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni tukamtumainia Mungu peke yake na tukafuate sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Adui yuko mbioni, achoki wala alali. Adui yuko mbioni akimtafuta atakaye mla, anamtafuta atakaye mtafuna. Hivi leo adui anapofika kwako anapata nini? Umejihami kivipi? Je, kuhubiri injili ya kweli ni kukosanisha dada na dada? Kuhubiri injili ya kweli ni kukosanisha ndugu na ndugu? Pendwa, turekebike, turekebike, tukamuone Mungu. Unaweza kuwa kweli unaomba Mungu uregesho, lakini jichunguze, angalia njia zako, angalia matendo yako, angalia ni nini unayofanya ambayo inaweza kuwa kuzuia Mungu. Ikiwa ni masengenyo, si useme tu hii mwaka bado ni mbichi, unaweza amua, haujachelewa. Useme leo nataka kujiwekea kalenda ya kwamba hivi hii mwaka najiepusha na kila mtu yeyote ananiletea masengenyo, kila mtu yeyote anakuja kuniambia Chairlady bla bla bla, Chairlady ni mbaya. Kila mtu anayekuja kuniambia unaona Caleb anakuanga na maringo, unaona hata vile anachezanga na maringo. What if avoid hiyo na uambie Mungu, nataka sasa niweke hii kando. I want to try you afresh. Bwana Yesu asifiwe. Ujaribu uangalie Mungu atafanya nini. Utakaposimama kwenye mnara, huyu Mungu atafanya nini? Kwa maana anasema atafanya jambo jipya katika maisha yako. Tumjaribu Mungu. Tujaribu kuenenda kwa njia zake. Tujaribu kutumtumainia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaweza kuja, anaweza kuwa alikuja. Ulikuwa na ndoto katika maisha yako. Ulikuwa na ndoto ya kujenga kanyumba kazuri. Ulikuwa na ndoto ya kuwa na familia nzuri. Lakini yeye alipokuja akaiba. Kwa maana yeye anakuja kuiba na kuharibu. Anataka kuhakikisha wewe hauna maana tena. Anataka kuhakikisha ya kwamba wewe hauna lolote tena. Lakini kuna Mungu wa urejesho. Ameahidi katika neno lake that atarestore vyote vilivyoliwa na nge na madumadu, zote zinaenda kuregeshwa